Unajua lile ni goli ambalo kila mtu ana uhakika hili ni bao tu, iwe isiwe, lakini lazima mpira uingie kambani, lakini mshikaji anakosa. Sasa imagine mtu anakosa mabao hayo kama mara 3, 4 mpaka mara 5 kwa mechi tofauti tofauti. Hii inasikitisha, eh? Sasa leo tunazungumzia stori ya mshambuliaji ambaye anakosa magoli sana na magoli rahisi sana katika dunia hii. Bila shaka tutamzungumzia kijana kutoka pale katika klabu ya Dar Young Africans. Huyu ni Prince Mpumelelo Dube, jamaa mwenye kipaji kikubwa, lakini kwa sasa magoli yameamua kumkimbia kama deni la M-Pesa, yaani likiingia tu inakatwa juu kwa juu. Kwanza tujue kitu kimoja, kukosa magoli ni kawaida sana kwa washambuliaji. Hata mastaa kama Alvaro Morata, Timo Werner, Darwin Nunez, Romelu Bolingoli Lukaku wote wameshapitia katika kipindi cha namna hiyo, kushuka kwa fomu na kukosa mabao. Kuna wakati mpira unaonekana kama una roho yake, unakataa kuingia tu. Hii ni makusudi mpira unafanya. Ukiangalia highlights utajua jamaa wanajituma, wanafika kwenye nafasi, wanapiga, lakini bado bao halipo. Ni kama mpira unaenda kusalimiana na goalkeeper kwanza, alafu unarudi nje. Sasa tubaki hapa Bongo kwa Prince Mpumelelo Dube. Huyu jamaa kama nilivyokuambia ni mtu mwenye kipaji kweli kweli. Mashabiki wa Dar Young Africans walivyomsajili kutoka Azam kwenda viunga vya Jangwani walimuita Mr Reliable. Jamaa alikuwa anapiga bao kila mechi, kila wiki, lakini kwa sasa anatengeneza highlights nyingi za kukosa mabao kuliko highlights za kufunga mabao. Unakuta cross imetoka safi, kipa ameenda upande mwingine, lakini yeye naye anachokifanya anapiga upande mwingine au anagonga nguzo pa pa mara tofauti tofauti. Ni kama anatengeneza remix ya goli, maana goli likiingia ni goli, lakini yeye anafanya remix, yani anakosa magoli. Mashabiki wa Dar Young Africans wanapigwa na stress nyingi. Wengine wameshaanza kusema Dube amelogwa, wengine wakisema Dube ni mzigo, lakini ila ukweli Dube bado ni mchezaji mzuri sana. Movements zake tazama, position yake yuko vizuri, lakini confidence ndio imeshuka. Na kwenye soka confidence ndio kila kitu. Ukikosea mara moja tu kichwa kinachanganyikiwa, unakosa mara ya pili unakuwa kama unacheza na kivuli chako. Ndo hali ambayo anakutana nayo sasa hivi mwana mfalme Prince Mpumelelo Dube. Tukumbuke kidogo, hata Cristiano Ronaldo aliwahi kuwa kwenye doubt ya kukosa magoli design hii. Alishakutana na ukame kweli kweli wa kukosa magoli. Mchezaji kama Harry Kane, Erling Braut Haaland, Kylian Rotini Mbappe wote wamepita kwenye giza la namna hii, giza la kukosa mabao. Lakini kilichowatofautisha ni kuwa hawakukata tamaa, waliendelea kupiga mashuti, walicheka na presha, wakaendelea kujituma mpaka moto wao uliporudi na kufanya kile ambacho wanaendelea kukifanya. Sasa hivi tunamzungumzia Cristiano Ronaldo ambaye anatafuta rekodi ya dunia mchezaji mwenye mabao mengi. Ni takriban mabao 50 tu ili afike jumla mabao 1000 ya karia yake ya soka tangu ameanza kucheza na mpaka anaendelea sasa hivi. Dube naye anahitaji confidence, anahitaji support ya mashabiki. Ni vitu ambavyo anavihitaji kwa sasa hivi. Ukimtazama Prince Mpumelelo Dube, confidence imeshuka na baadhi ya mashabiki tayari katika mitandao ya kijamii wanamkatisha tamaa. Hichi ni kitu kimeshaanza kumuingia akilini na kinamvuruga. Akipata bao moja tu, game itakuwa inabadilika. Atarudi yule Dube wa zamani, alikuwa anawasha moto kila wiki, alikuwa msumbufu, master wa kuzifunga timu, alikuwa adui wa magolikipa na adui wa nyavu, lakini rafiki wa mpira. Sasa hapo ndipo tunapokosea kama mashabiki au wapenzi wa mpira, kwa sababu tunawapa pressure wachezaji. Unapomsukuma mchezaji kwa maneno mabaya, unamvunja zaidi moyo, hususan kule katika Instagram. Mtu anasoma comment za mashabiki, anakuta shabiki kamwandikia wewe ni mzigo, hatutaki kukuona. Automatically mchezaji anaingia uwanjani akiwa hana amani. Soka ni mental game. Mpira ni mchezo ambao unahitaji akili sana, sio miguu peke yake. Kwa hiyo kama kweli wana Young Africans, mashabiki wa soka wanapenda kumwona Prince Mpumelelo Dube akifanya mambo mazuri, basi wasimcheke, wazidi kumtia moyo ili afanye kile ambacho wao wanatamani kukiona akikifanya. Maana hatujui bao lake la kesho linaweza kuwa ndo sababu ya Young Africans kubeba ubingwa wa CAF Champions League. Huenda yeye ndo akawa hero kwa mara ya kwanza. Lazima mashabiki wampe sapoti, wamuunge mkono na wawe naye katika kipindi hiki kigumu. Hata wewe mtazamaji unasikiliza na kutazama sasa hivi, hebu nikuulize swali, unadhani nini ambacho kinamsumbua Prince Mpumelelo Dube? Je, confidence imeshuka? Ana bahati mbaya au presha ya mashabiki? Au turudi kule sasa katika maneno ya kijiweni na mtaani kusema amelogwa? Unaamini katika hilo? Unahisi Prince Mpumelelo Dube naye amelogwa, labda arudi tena kufanya maombi ili moto wake kama alivyokuwa akiuwasha hapo zamani? Mi sijui, labda majibu uko nayo wewe. Sasa drop maoni yako hapo chini, yani comment, lakini pia usisahau kulike, kushare na kusubscribe kwa content kali zaidi za kimichezo, uchambuzi wa kishikaji kama huu ambapo tutakuwa nayo mwanzo mpaka mwisho. Lakini ili utishe zaidi, bonyeza alama ya kengele. Yes, hiyo hapo unaiona iko katika upande wako wa kulia. Hiyo ni notification, unakuwa wa kwanza kupata habari kila zinapokujia. Endelea kutufuatilia mwanzo mpaka mwisho.
Unatazama Seni Media.